Ninakusalimu mpendwa katika jina la Yesu. Kwa jina langu naitwa Timothy Mwita, ni mchungaji na ni mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji. Tunayo salamu yetu, msifu Mungu leo. Wewe unaitikia katika roho na kweli, katika roho na kweli, msifu Mungu leo. Niko hapa kuzungumza na mwana DMS. DMS maana yake ni Department of Music and Singing, idara ya muziki na uimbaji ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ndio kwanza tumemaliza kikao chetu cha bodi ya wakurugenzi na wakurugenzi kutoka nchi nzima, tumekuwa pamoja nao kwa siku takriban tatu mahali pamoja. Tumemaliza kikao chetu, lakini sasa moja kati ya mambo ambayo pamoja na mambo mengine, moja kati ya mambo tuliyoazimia ni namna gani ya kufanya uzinduzi rasmi wa sound yetu pamoja na stage yetu kubwa ya idara ya muziki na uimbaji, ambao uzinduzi huu rasmi utafanyika Karatu, Arusha. Sasa niko hapa kwanza kabisa kukukumbusha ile ahadi yako ya mchango wa sound, tunaita sound project, ambayo wengi tunaifahamu, waangalizi wanaijua, wachungaji, maaskofu. Niko hapa kukukumbusha tarehe zetu za kukamilisha ahadi yako zimekwisha. Ninatamani kama Mungu atakupa neema kufikia mwezi wa saba mwishoni tuwe tumemaliza ahadi yetu, ili tuweze kulikamilisha jambo letu na kupata sound yetu na stage yetu kama tunavyokusudia. Lakini jambo la pili, niko hapa kuwaomba wana DMS wote, yaani wana idara ya muziki na uimbaji wote. Hawa maana yake ni wapiga vyombo, ni wafundi mitambo, ni wapiga picha, watu wa kamera kama huyu anayenirekodi hapa, wewe unayenirekodi ndio, alafu waimbaji binafsi, wana kwaya, wana praise, pamoja na wadau wengine wote. Na inawezekana wewe sio mwimbaji, sio mpiga vyombo, lakini unaipenda huduma ya ibada, unapenda huduma ya praise, unapenda huduma ya worship. Naomba nikuombe shilingi 5,000, 5,000 tu. Kuna mtu anasema mkurugenzi, 5,000 tu? Ndio. Na hii 5,000 unaitoa lini? Ni kati ya tarehe 1 ya mwezi wa sita mpaka tarehe 31 ya mwezi wa nane, siku 90. Pambana hapo katikati. Bwana akikupa neema, ukimaliza yote kwa mara moja ni sawa, ila tunaanza tarehe 1 ya mwezi wa sita tunamaliza tarehe 31 ya mwezi wa nane. Tuwe tumepata hiyo 5,000 yako. We mwanakwaya 5,000 yako. Kila mwanakwaya, sio habari ya group, kila mwanakwaya. Tunazo kwaya nyingi, tuna praise teams nyingi, tuna wapiga vyombo wengi. Idara hii imebarikiwa, ina waimbaji binafsi wengi. Tulikuwa tunafanya juzi tathmini ya waimbaji tulionao binafsi, wanakwaya tunao wengi mno. Naomba nikutie moyo kama mkurugenzi wako, kwa niaba ya kamati yangu yote, hebu tafuta 5,000 yako moja ndani ya hizi siku 90 uikamilishe. Lakini Mungu anaweza akakupa neema ukasema no way, siwezi kutoa 5,000, acha mimi niweke angalau 10,000, 15, 20, hata ungeweka 100,000, sisi utakuwa umetubariki mno. Na fedha hii yote utaiona mikononi mwako. Mwezi wa 11 tunafanya uzinduzi rasmi wa saundi yetu. Utakapokuwa umekamilisha wewe uliyeahidi siku za nyuma, mwezi wa saba mwishoni, na sisi wengine tunakamilisha mwezi wa nane mwishoni, tunanunua saundi yetu na stage yetu. Kama idara ya muziki na uimbaji, tungetamani tuwe na saundi yetu, tuwe na stage yetu. Tunapofanya zile overnight zetu kubwa za Dodoma, za Dar es Salaam, za Mwanza, za Mbeya, tunakuwa na saundi yetu, za Tabora na kwingine kokote tunakuwa na saundi yetu. Nataka nikutie moyo, Mungu akupe neema wewe pamoja na mtu mwingine. Unaweza ukanisaidia kumkumbusha mwingine, ukamwambia bwana, kumekucha huku DMS huku kumekucha, mkurugenzi ameomba pamoja na kamati yake 5,000 tu ndani ya miezi mitatu. Namba za kuweka hiyo 5,000 yako utaziona hapo chini, bank account, lipa namba na namba ya simu. Na ukiweza kisha tuma hiyo, kama inawezekana unaweza ukatutumia ka message kujua ni wewe umetuma. Ukishindwa no problem, lakini tunatamani kuona kile ambacho Bwana atakupa neema kukamilisha. Nakutakia baraka za Bwana na utekelezaji mwema. Sisi DMS tunasema tumewaka, hatuzimiki, hatuzimiki, tumewaka. Mungu akubariki na kutakia baraka za Bwana. Amen.